Mzungu ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe. Mi mtu mzima anantishia nyau, eti kosa si kosa, anasema twachane, mi nkamwacha. Misha move on, twananigandaganda kala ndizi kasawa lintupia maganda. Mi mtoto wa Mungu yanatumia waganga, kabla hajavuka mtu akatukana mamba. Tulisema sipati bebe, huyu nani? Tulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi nanchekesha? Halo,
Sio nimeiona sebuleni kwenda chini.
halo,
Eh? Na kitu cha pili, lakini wapi napatikana pale Ceramique?
nanchekesha,
Napatikana Bwefumu. Sawa. Kwa ile Bwefumu ndio primary business address.
nanchekesha. Ukipiga simu misogoti misogoti, ukituma meseji nafungua na uchubua.
Mmenifahamu hapo eh? Ya pili, address aina ya pili ya address, kuna contact piano, na kuna address nyingine ya primary address ambayo inakwenda kukuonyesha kwamba unapatikana.
Ukipiga simu misogoti misogoti, ukituma meseji nafungua na uchubua. Usipige simu misogoti misogoti, niko na mchumba chumbani nasumbua.
Na kitu cha tatu, cha msingi, hapa kuna signage, ndio kuna maandishi ambayo yanakuonyesha wewe aina gani ya biashara unafanya biashara
Usipige simu misogoti misogoti, niko na mchumba chumbani nasumbua. Misha move on, twananigandaganda, kala ndizi kasawa lintupia maganda.
mpanzu, na machinga unataka ni mzungu.
Mi mtoto wa Mungu yanatumia waganga, kabla hajavuka mtu akatukana mamba.
Kwa hiyo serikali yako ile kwenda kuandikia kwa maandishi mazuri ya kuvutia wewe uweze kuoa ukuta wa
Tulisema sipati bebe, huyu nani? Tulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi nanchekesha? Halo, halo, nanchekesha, nanchekesha.
It's the kids, baby.
Unanchekesha. Ba. Halo, wewe nani ana namba yako muzungu ampigie, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha, aende akachekeshe. Mi mtu mzima anantishia nyau, eti kosa.